Tukiondoka Busia tuelekee Isiolo ambapo idadi ya waliofariki kwa kubugia pombe haramu huko Isiolo imefikia watu 7 baada ya watu wengine wawili kufariki hapo jana. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Isiolo, Collins Saina, alisema mtu mmoja amepoteza uwezo wa kuona baada ya kunywa pombe hiyo na kaonya kuwa kuna vifurushi 14 zaidi vya pombe hiyo hatari ambavyo viko madukani katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Wadau katika kaunti ya Isiolo kwa ushirikiano na kituo cha pamoja cha polisi walifanya mkutano wa dharura baada ya mkasa wa pombe haramu ambapo walielezea wasiwasi kuhusu uraibu wa mihadarati katika kaunti hiyo. Wadau hao walipendekeza kuwe na mikakati ya dharura ya kuwarekebisha tabia waraibu wa mihadarati katika kaunti ya Isiolo. Na huku wakijadili mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo, maafisa walithibitisha kuwa watu wawili zaidi wamefariki baada ya kubugia pombe hiyo haramu siku ya Jumatatu.
Na tumepoteza watu 7. Na jana kuna mtu mmoja aliletwa hospitali tena na anaendelea na matibabu, lakini amepoteza kuona, the person has lost their sight.
Naibu kamanda wa polisi katika kaunti hiyo ya Isiolo, Collins Saina, alisema vitengo vya usalama vimeimarisha msako dhidi ya vileo katika kaunti hiyo, kusitisha usambazaji wa aina mbili ya vileo hatari vya Smart Vodka na Trace.
We want people to do their business when it's within the regulated framework. Wapate licenses vile inatakikana, wanunue products from known manufacturers.
Wakazi walalamika kuwa pombe hiyo haramu na dawa za kulevya vimesababisha vijana kushiriki katika visa vya uhalifu.
Mwaka zingine hatuwezi kuwa na vijana kwa sababu vijana wetu wanatumia dawa, wanapotea hata nyumbani, wanalala nje.
Naomba serikali itusaidie kama mama, vijana hatuna, tunaongea mambo ya generation, sisi Isiolo hatuna generation, imeisha.